Kamishna wa Polisi Charles Omari Mkumbo, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulitumikia taifa langu kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kamishna wa Polisi Liberatus Materu Sabas naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitaitumikia taifa langu kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kamishna wa Polisi Shabani Mrai Hiki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Kamisheni ya Polisi Maabara ya Uchunguzi wa Kisayansi nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila uoga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kamishna wa Polisi Benedict Michael Wakulyamba naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Kamisheni ya Polisi, Utawala na Menejimenti ya Utumishi nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila uoga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Kamishna wa Polisi Leonard Paulo Rwabuzala naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulitumikia taifa langu kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Hassan Simba Yahya naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waziri yule akasema, kutokana na maelezo haya na mengine ambayo mmekuwa mnayatoa, sisi mawaziri wa nchi za nje wa Nordic huwa tunafanya mikutano na nchi 16 za Afrika kila mwaka. Tunaomba tuje Tanzania. Maana haya uliotueleza tunataka tukayashuhudie, na hongereni. Nchi kubwa duniani, lakini pia nchi kubwa sana Ulaya ni Ufaransa. Wafaransa wanasema tumekuwa tukifuatilia Kauli ambazo tunadhani ni potovu, hebu tueleze. Nikaeleza, nasema kumbe sisi tutawasimamia, sisi tutaeleza wenzetu.
Naibu Waziri, samahani, Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu wa wizara hii Dr. Faraj Kasidi Mnyepa, Naibu Katibu Mkuu Balozi, tuna kazi moja tu, kufanya mabadiliko ndani ya wizara, tena haraka sana. Mabadiliko hayo yaanze na sisi wenyewe. Tusipobadilika tutabadilishwa. Tusisubiri kubadilishwa, tubadilike. Tusipobadilika tutabadilishwa. Tusisubiri kubadilishwa, tubadilike. Na mabadiliko hayo yanaanza na sisi wenyewe kwanza, alafu na watumishi wote ndani ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Lazima tubadilike na tutambue mabadiliko haya ni sisi wenyewe, mabadiliko yenyewe ni ya wizara yenyewe, lakini mabadiliko hayo pia ni utendaji wa kazi. Mzee Mahiga ameweka msingi, tuutumie msingi huo kufanya mabadiliko ya haraka. Huo ndio ujumbe wangu na ahadi yangu kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, umenipa kazi hii na kushukuru.
Lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana. Wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyo Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu, aina fulani ya wazungu. Lakini lilipokuja kumalizika lile swali, linaweka maswali mengi zaidi. Kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza, aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda mambo sasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na waferi wale, kesho yake wangemuona yuko mahakamani na angeweza akawataja. Lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu, nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu. Haya, hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear. Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari.
Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi. Ndugu zangu, niliamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Sheria na Wizara ya Mambo ya Nje. Ni kwenye mambo ya kawaida. Ukiwa na timu yako na wewe ni kocha, unaweza ukamua forward ukampeleka beki, beki ukampeleka forward. Kwa hiyo ndicho nilichofanya, kwamba kwa wakati huu nafikiri timu yangu huyu nimpeleke forward na kwa wakati huu nimpeleke beki. Nilikuwa naangalia angalia kwenye magazeti, wengine wanasema huyu sio mwanasheria, kwani anakwenda kufundisha sheria pale. Wapo mawaziri wengi tu kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ambao wamekuwa pale ambao sio wanasheria. Lakini kwa bahati nzuri kwenye Wizara ya Sheria na Katiba, wizara iliyojaa wanasheria wote, jaji mkuu ni mwanasheria, majaji wote walioko ni wanasheria, DPP ni mwanasheria, AG ni mwanasheria, Solicitor General ni mwanasheria, katibu mkuu profesa mwanasheria, naibu katibu mkuu mwanasheria. Unahitaji wote wawe wanasheria, si lazima upeleke madiplomati pale wakafanye kazi vizuri. Kwa hiyo ni logic ya kawaida tu, na mimi ninafikiri experience ya mzee wetu Dr. Mahiga ukiunganisha na utaalamu wa wanasheria walioko pale, mambo yataenda vizuri tu, na nina imani kubwa kwa sababu ni mchapakazi, mwadilifu, hana makubwa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Wizara ya Sheria na Katiba mtafanya naye kazi, mtoe ushirikiano wake kwake na mambo yataenda vizuri. Kwenye Wizara ya Mambo ya Nje nafikiri pia inahitaji watu kama Kabudi wa kuwasukuma sukuma kidogo, na ndio maana niliamua kumpeleka pale. Ni mtaalamu wa sheria, ili diplomatic iliyoko pale ikaungane na sheria, nafikiri mambo yanaweza yakaenda vizuri. Na Profesa Kabudi ni mwazi, yuko very open. Kwa hiyo nina uhakika naye akienda pale ataweza kutoa mchango mkubwa. Wengine wanamwambia sio diplomat. Sasa sijui nataka ukasome, hakuna shule ya namna hiyo, labda ya uandishi wa habari ya pale nani. Lakini mimi nafikiri mambo yanafanyika, na kitu kikubwa tunataka mambo yaende mbele. Jeshi la polisi mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri, ukiondoa vidosari dosari vidogo vya watu wachache sana. Na ndio maana katika mazungumzo yale nilieleza OCD wa Rombo, wa Tanga, wa Pangani na yule aliyekuwa Kasulu wote watolewe. Nafikiri umeshatekeleza IGP. Ni kwa sababu wale ma OCD walikuwa ndio washiriki wakubwa, magendo yanafanyika kule, madawa ya kulevya yanafanyika kule, and they don't care. Ninachotaka kutoa wito kwa jeshi la polisi, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, wale wachache ambao wanawaharibia jina zuri la jeshi la polisi, hasa ninyi makamanda wapya, makamishna, mkajitahidi kuwarekebisha. Tulikuwa na kitengo hapa cha TAZARA, niliamua kivunjwe chote. Kazi yake ilikuwa ni kutafuta fedha kutoka kwa wafanyabiashara, wanaitwa pale, wewe hujalipwa nini, hujafanya nini, wanasumbuliwa sumbuliwa, wakishatoa rushwa mambo yanaenda. Financial crime Hakuna crime yoyote ambayo ilikuwa ya finance iliyopelekwa hata mahakamani. Tukasema hatuhitaji kuwa na kitengo cha namna hiyo. Wakafanya huko kila mmoja katika mikoa, wilayani na kadhalika. Najaribu kutoa hizi dosari ndogo ambazo zinalichafua jeshi. Kwa hiyo niwaombe makamishna wapya na makamanda wengine wa jeshi la polisi, ni lazima tujenge image ya jeshi la polisi kama lilivyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wale wachache wanaoichafua jeshi la polisi tujitahidi sana. Wakishindikana kuonyeka, basi hata tuwatoe jeshini. Usiogope IGP kuleta majina ya makamishna, madeputy commissioner, mainspekta wa nani ambao unataka tuwapunguze hata nyota zao. Wala usisite, kwa sababu tumezoea kutoa nyota, ifike mahali tuwe tunazitoa nyota zingine. Lakini pia IGP ni kuombe ambao wanashindwa kuperform wasiwe kila siku wanapelekwa makao makuu. Akishindwa kuperform, kama ni RPC ameshindwa kufanya mahali fulani, usimpeleke makao makuu, mpeleke akawe chini ya RPC mwingine. Wako ambao hawakuperform vizuri, nafahamu. Wa Shinyanga hakufanya kazi vizuri kwenye sakata la sukari ile zinapigwa nembo, nafahamu alichokuwa akifanya. Simiyu hakufanya vizuri, aliyekuwa na akti Arusha naye hakufanya vizuri, aliyekuwa na akti sasa hivi wa Mwanza ameponea ponea chupu chupu. Hawawezi watu wakaiba dhahabu wakaja mpaka kwenye kituo cha polisi, wewe umekwenda kujificha Ukerewe. Lakini kwa sababu ya performance yake, ngoja tumwangalie. Ndio maana nimesema mpeleke Arusha. Nazungumza haya ndugu zangu kwa uwazi, sitaki kuficha. Watu wasitegemee kupata vyeo kwa sababu ni senior. Utapata cheo kwa sababu ya utendaji wako. Na ndio maana makamishna waliokuwepo waliofanya kazi vizuri wapo tu, wakina Musa, wakina nani, DCI. Nafahamu wengine tumewapeleka tukawaangalie kwanza kule kwa wakimbizi, wakina Sato. Sato mimi namfahamu, nilikuwa naye JKT Makutopora, kombania moja Igokoi. Lakini hapa hakuna cha kukaza kombania moja au ndugu yako au nini, ni performance. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu bila kuwaficha. Nikiwaficha itakuwa ni unafiki. Sato ile tumelala gunia moja kombania ya Igokoi Makutopora. Namjua mno kuliko ninyi mnavyomjua. Kwa hiyo kama ni kumteua ya GP ambaye tulisota naye JKT angekuwa ni yeye. Lakini hata kwenye operation hakuperform.